Kuna Ben Pol, Bernardi Paulo, Ben Peace, Bebe Bebe is in the house.
Yeah.
Ana ngoma yake mpya inaitwa Mama. It's a brand new joint, ngoma kali by the way.
Yeah.
Hongera sana Mnyamwezi.
Asante sana, nashukuru sana.
Unahisi wanawake wanatakiwa kusapotiwa kwa kiasi gani? Au wanatakiwa wahamasishwe kwa kiasi gani wafanye vitu vikubwa mpaka tunawaandikia mangoma kama hivi na nini?
Wanawake tunatakiwa tu kama hivyo tuwasherehekee, yani sio kama kuwapa tu nafasi au na nini, kuwasherehekea pia kutokana na namna ambavyo wamekuwa kama kiungo muhimu kwenye familia, kwenye jamii. Yani mwanamke yuko center pale, anacheza na watoto, anacheza na wazee, anacheza na management ya nyumba, anacheza. So mwanamke ni mtu muhimu sana na lazima tuwasherehekee, tuwaimbe, hivyo yani tuwafurahie.
Sawa. Christian Bella pia kutoa ngoma inaitwa Mama, title hivyo hivyo ya Mama.
Yeah. Yeah.
Haikuleta ukakasi wowote na wakati tunaachia ngoma yako labda kwenye swala la title ya Mama?
Hapana, haiwezi kuleta shida kwa sababu mama, kwanza mama ni idea ambayo ni timeless. Kila siku watoto wanazaliwa, kila siku watu wanapata mawazo mapya kuhusu mama, kila siku mama zetu wanatupa story zetu za zamani na nini. Kwa kila siku inspiration ya mama itaendelea kuwepo as long as mama ataendelea kuwepo. Sio kama corona, sijui au na nini, kitu ambacho labda pengine kitapatiwa ufumbuzi kitaisha. Mama ni kitu timeless. So nyimbo za mama haziwezi kuisha. Tangia miezi hiyo kina Tupac, miaka hiyo kina Tupac, mpaka saa hizi bado watu wanatoa nyimbo za mama zinafanya vizuri. So ni kitu endelevu.
So, wewe unapomwona mwanamke kama mwanamke kabisa, kitu gani ambacho kina click kwa haraka kichwani mwako cha kwanza kabisa?
Mwanamke kwanza ni hivyo, especially kwa mwanamke ambaye anajiheshimu nini, namuona hivyo, namuona kama ni kiungo muhimu kwenye jamii, kwamba ni mtu ambaye ana potential kubwa sana ya kuijenga au kuibomoa jamii kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na namna ambavyo anaona. Leo hii hata kama ni ofisi au na nini, mwanamke akienda anaweza kusikilizwa haraka kuliko mwanaume. Unaona, so hivyo yani wana hiyo power, natural power ambayo Mungu tu amewapa, huo special, wanapata attention kirahisi, wanapata kuonekana kirahisi. Ndio maana hata sasa hivi wametoa msemo unasema the future is a woman, unajua. So ni hivyo, ni kwa sababu wana hiyo kitu special ndani yao.
Sawa. Ben Pol ni mchizi ambaye alisafiri sana mwaka 2019 na bado anaendelea kusafiri.
Yeah.
Dunia imeshatangaza sasa hivi kuna janga la ugonjwa wa corona.
Corona, yeah.
Ben Pol kama Ben Pol anachukua tahadhari gani kuhusiana na hiyo issue?
Cha kwanza kweli sasa hivi safari nyingi nimepunguza, umeona sasa hivi nitakuwepo kufanya shughuli zangu hapa, umeona labda kama ni Kenya tu, umeona na hapa na mikoani zaidi, umeona. Lakini nimepunguza au pengine naweza nisisafiri hata kwa miezi 6, umeona, kwenda mbali zaidi ya East Africa. Yeah, ni hivyo na nakata kama nikisafiri pia wametaja hizo precautions, kunawa mikono vizuri dakika 20, kuvaa mask na nini, kutojigusa kama mdomoni, machoni, puani, hivyo. So kuna vitu ambavyo na maelekezo jinsi ya kupiga chafya na nini. So hivyo vitu vyote naangalia kwa umakini ikitokea na safari ya ulazima. Kama sasa hivi kama nitakuwa sina safari ya umuhimu sana, nitatulia zangu tu home na studio basi.
Vipi baby mama yuko poa?
Yuko fresh kabisa, poa kabisa.
Uonekani ukienda naye sehemu za starehe, uonekani support labda kwenye interview naye aje naye, uonekane naye. Kwa nini unakuwa hivyo Ben Pol?
Yeye mwenyewe tu kwa sasa hivi yani hamna kitu cha kuuza kwenye. Unajua mimi nikiongea hapa nategemea kesho mtu asema, Ben Pol yuko in town, namhitaji kwenye event yangu fulani. So mimi najiuza kama artist. Yeye hana product sasa hivi as we are speaking, hamna kitu ana market au anauza sasa hivi hapa Dar es Salaam. So yeye akifanya interview sasa hivi itakuwa ni interview plain sana. Atakuwa anasema nini, anataka kufanya nini. Umeona? So ikifika time ana kitu ambacho anaweza kupush au anataka kupush, pengine inaweza kuwa ni sababu nzuri ya kuongea.
Hai bana Ben Pol penzi tamu mwanangu mpaka umebadilika rangi.
Hamna, niko vile vile tu mzee.
Umebadilika rangi, unakuja unawaka unakataa au ni unajiongeza na mafuta kidogo?
Ama niko kawaida tu kusema kweli. Mimi naona niko kawaida tu, labda nalala vizuri, nakunywa maji mengi nini basi na mazoezi kidogo. Hivyo tu mimi naona.
Na kakitambi fulani hivi kanakuja cha uzuri uzuri, kitambi cha hela, mixer hela.
Hamna kitambi hapa kaka. Mazoezi mimi napiga tizi push up 200, umeona. So nafanya mazoezi, sina kitambi bro.
Ni kweli mke wako ni mjamzito sasa hivi?
Hapana, sio kweli. Hana ujauzito.
Ile tumbo ni nini ile? Mpaka tumbo limekuwa kubwa hivi watu wanahoji bwana tayari. Kwenye baadhi ya mitandao ya Kenya washaanza kunukuu bwana tayari ushamjaza mpenzi.
Hamna, ni engo tu labda mbaya ya picha ilitokea maybe, lakini hana ujauzito.
Hauko tayari labda kutegemea kuwa na mtoto naye kwa kipindi hiki au?
Unajua vitu kama mtoto ni kitu ambacho kinapendeza zaidi mkiwa kwenye ndoa, unaona? Kuanza kuzaa na mtu before ndoa, sa inatokea mara nyingi kwa watu pengine, lakini sidhani kama ni sahihi. So hata sisi tulipenda zaidi kwamba tufunge ndoa, tufuate taratibu za kawaida tu za wazazi wanavyopenda, Mwenyezi Mungu anavyopenda. So mengineyo yatakuja baadaye panapo majaliwa.
Kwa maana hiyo anamaanisha sasa hivi Ben Pol hawezi kumpa ujauzito mpenzi wake Anerlisa mpaka labda aingie kwenye ndoa.
Kwa sababu ndio inavyopendeza. Yaani ni hata kama wewe ukiwa na binti yako, hamna furaha kama mtoto wako ameolewa, ameanza
Mungu amekuhalalisha.
binti yako ameolewa vizuri kwa heshima zote, ameanza kupata watoto ukiwa kwenye ndoa. Unajua kuna raha yake, au sio? Au unaonaje?
Yeah, kweli.
Yeah, so tunajaribu pia, sisi hatuna haraka sana. Wazazi wetu wafurahi, Mwenyezi Mungu wetu afurahi.
Na kuna kitu labda kinachokwamisha labda msiingie kwenye ndoa, maana inaelekea mwaka, ulimvisha pete mwaka jana, mwezi wa 4, na tunaelekea mwezi wa 4 na karibia mwaka. Kuna kitu labda kinachokamisha wewe usifunge naye ndoa?
Hamna kitu chochote kinachokwamisha. Ni Mungu, timing za Mungu tu. Sisi tunapanga mambo yetu, lakini ni Mungu tu naye anapanga, na Mungu ndo anachezesha kalenda vizuri kwamba hapa pap pap hii inatokea saa hizi, haitokei. Kwa hiyo sisi wenyewe tunacheza tu na kalenda ya Mungu. Ikitokea kwamba amefanikisha mwakani, poa. Ikitokea amefanikisha mwezi huu, wiki hii, mwaka 2025, ni yeye ndo anajua na mipango yake. Sisi tunajaribu tu kufanya 1 2 3 logistics, unaona, lakini mengineyo ni yeye.
Sawa, cha mwisho labda kwa kumalizia, tumalize hii interview kwa Ben Pol.
Yeah.
Watu wamtegemea nini kutoka Ben Pol 2020 labda?
Cha kwanza wimbo wangu mpya Mama, audio na video vimetoka. Nashukuru kwa support, mapokezi naona mazuri, comments nzuri. Umeona, tuendelee kuenjoy, kushare. Umeona, lakini vile vile pia mwaka huu nasherehekea miaka 10 tangia nimeanza muziki. So kutakuwa kuna shughuli mbalimbali za kijamii, kurudisha kwa jamii. Umeona, kutakuwa na concerts, kutakuwa kuna vitu vingi vingi sana. So tuendelee kwenda pamoja, ni cheki Instagram @IamBenPol, pale nitakuwa natoa updates za matukio na kila kitu. Peace and love.
Sawa. Umetisha.